Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na kijana wake, mtoto wake Kenzo, kutokea huko Marekani. Naona bwana Mange Kimambi bwana ameanza kuwafunza watoto wake Kiswahili. Kwa sababu anadai kwamba wana wish siku moja kuja Afrika. Wana wish siku moja kuja Tanzania. Kwao mama mzazi. Naona bwana, japo ndo hivyo mama mzazi huku Tanzania akasharibu mambo kweli kweli. Watu wengi kweli kweli wanamungoja kwa hamu. Sio kwa mazuri, ila kila mmoja na hamu ya kukutana na Mange Kimambi, mwingine ampige, mwingine amfanyaje, mwingine amfunge. Kwa kila mmoja anamsubiria Mange Kimambi kwa haja yake moyoni. Kwa ameanza kuwafunza Kiswahili kwa sababu Kenzo anavyoonekana ni kwamba amekuwa, kwa hiyo maana yake ameanza kuwafunza Kiswahili na anatumia kitabu cha Vanessa Mdee ambacho aliweza kuandika kwa ajili pia ya kumfunza Rotimi Kiswahili. Unaona bwana, kuna kitabu ambacho Vanessa aliweza kuandika kwa ajili ya kumfunza Rotimi Kiswahili. Ni kitabu kizuri kwa wale ambao ni wanajifunza Kiswahili na Mange Kimambi ameamua kukitumia, au sio? Sasa hapa kitu ambacho Mange Kimambi amekuja kukifanya ni ameposti video huyu Kenzo akiwa anajifunza na kuzungumza Kiswahili. So Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba kuna maneno baadhi ambayo alikuwa ameshamfundisha Kenzo na akawa anajaribu sasa kumkumbushia. Anaongea neno la Kiingereza, Mange Kimambi anaongea neno la Kiingereza alafu yule mtoto anajibu kwa Kiswahili. So kama labda how are you, labda mambo vipi, sijui ni nini, cool manake poa, kwa manake hivyo yani maneno baadhi baadhi. Tumsikilize hapo alafu kusomea hapa kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika.
Nyumbani.
Sun.
Joa.
No.
That's what you told me to say it. Joa.
You are. Not Joa.
How does Jua?
You are. You. Do you also Piano?
Wait, wait. I'm locked in.
Okay, you're locked in.
He's locked in his own.
Water.
Maji.
Yeah. Friend.
Rafiki.
Yes. Food.
Chakula.
Thank you very much.
Asante sana.
Good job. You're welcome.
Karibu.
My name is
Jina langu ni.
Jina langu ni. Good job. Goodbye.
Kwaheri.
Hello.
Mambo.
Cool.
Poa. I think that's all. Wait, no.
Wait. I think I missed a few. Plane.
Oh, I know I'm pronouncing this wrong. It's Neje?
Ndege.
Ndege.
Ndege, yeah.
Oh, so the N is like N, like Ndege.
Yeah, ndege. Ndege, yeah.
Ndege.
Money.
Pesa.
Oh, good job. Okay, you're gonna get your money.
Yes, sir. I'm gonna study the rest now.
Okay. Okay, thank you to V and Rotimi. My kids are now learning Swahili. You gotta learn Swahili too.
I don't want to learn Swahili.
No, you're gonna learn Swahili too.
I remember the book you have to do.
No.
Well, you wanna go to Africa. You keep telling me you wanna go to Tanzania.
I know, but I don't want to.
Noah.
I want to.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mange Kimambi akaja akasema Kenzo anajifunza Kiswahili ila ndo namlipa pesa kujifunza. Bila kuwalipa hela, bila kulipwa hela hataki kujifunza. Eti Kenzo anajifunza Kiswahili ila ndo hivyo mpaka amlipe pesa. Bila kumlipa pesa hataki kujifunza. Anasema hayo maneno machache tu aliyojifunza nimemlipa $50 ambayo ni sawasawa na 100,000. Anasema watoto wangu hakuna nchi wananiomba niwapeleke kama Tanzania. Walienjoy sana mwaka 2015. Tatizo mama yao jasusi. Nikienda watu watanigawana viungo airport. Ndugu zangu wako Tanzania ila we naogopa. Ndugu zangu, anasema kwamba ndugu zangu wananiambia waende tu, hakuna mtu atajua wako Tanzania, ila we naogopa wasije kukatwa masikio huko. Mbona mama mtu nitapanda ndege mwenyewe nikajisalimishe. Unaona bwana. So huyu hapa Mange Kimambi mwenyewe anatambua kama nilivyokwisha kukwambia kwamba Mange Kimambi anaogopa kuja Tanzania kwa sababu yeye mwenyewe anasema yeye ni jasusi na app yake ile ya kusema sema watu ndo basi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anaongea kama Siri wa iPhone mwana. Mange Kimambi akaja akacheka tu. Mwingine pia akaja akasema una watoto wazuri mpaka raha, ila Kenzo amekuwa mkaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe tena hebu tuachie mtoto wetu aisee. Huyu akaja akasema kwamba mane muda mwingine inaitwa mokoto. Anasema kwamba asisahau hilo litamsaidia sana. Huyu akaja akasema kwamba mimi wangu ndio Waswahili aisee wanaongea chote. Anasema kwamba mimi wakiingia ndani ni Kiswahili, nje ndio wanaongea Kiswidi. Anasema huko kinawasaidia sana aisee. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo my dear, mpaka aamue, wangu alikuwa hivyo. Wangu alikuwa hivyo pia. Nilimchanganyia habari mpaka Kisukuma. Anasema kwamba siku ya siku naona anatiririka. Unaona bwana. So hapa anasema yeye anaona anaishi Uswizi. Sasa anasema kwamba watoto wake walikuwa wanaongea tu Kiswidi. Unaona bwana. Sasa lakini akawa anawaongelesha na Kiswahili, muda mwingine anapiga na Kisukuma na nini. Ya mwisho wa siku akaanza kuzungumza. Au unakuta hawa ni wale wamama wa Kitanzania kabisa. Kwamba bwana tuko Sweden unaongea Kiswizi lakini lazima ukijue na Kiswahili pia na Kisukuma vile vile. Kwa sababu kwamba mwingine ndo hataki hata kusikia Afrika. Yakaja akasema kwamba ndo huyu shoga aliyefuata nyayo za babu yake. Jamani. Yakaja akasema kwamba anaongea kama yule Siri wa iPhone. Ya mwingine pia akaja akasema jamani, Kenzo used to speak it perfectly back in the days. Anasema kwamba kwamba sijui nini kime, oh, nasemaje huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba walete hao majanja kwamba walete hao majanja wajipatie mademu huku. Yakaja akasema hawa watoto angelikuwa mama yao anakula na kuishi kutegemea kwamba hawa watoto wangekuwa mama yao anakula na kuishi kutegemea umbea. Lakini labda na maisha kwamba labda wangejua mama yao. Huyu akaja akasema ila Kenzo kwa mbali anataka kufanana sana na mimi. Huyu akaja akasema kwamba usisite. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona sijasikia neno tozo au bandari. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie hako karefu kakubwa nataka mkwe jamani. Huyu akaja akasema kwamba usiongelee kuhusu watoto kufikwa na mabaya, jiongelee wewe kama wewe. Watoto hawajui chochote. Huyu akaja akasema watu hawajui hayo, wanaweza kuwazuru watoto ila tu kwamba watu hawajui hayo, wanaweza kuwadhuru watoto ili tu wamkomoe mama. Yakaja akasema ila ni kweli aisee, unafikiri wakija wenyewe wataachwa? Watatekwa na wasiojulikana ili mama yao aje. Mwingine pia akaja akasema kwamba mishangazi tuliokosa wachumba tutakuwa wapi hadi wakamatwe masikio na sie tupo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wameshakuwa hao, walete mashangazi tupo aisee. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.